Muulizaji anauliza anasema, mimi nilifunga nikiwa na miaka 15. Kipindi hicho shemeji yake akamwambia fungulia, mwezi umeandama. Kumbe yeye anafuata Saudia. Mimi nilikuwa na akili za kitoto kipindi hicho. Sasa hivi nina umri wa miaka 40. Ile siku naikumbuka mpaka leo. Je, nitolee fidia?
Ikiwa jumla ya masiku uliyoyafunga hayakutimia 29 au 30, hiyo siku unadaiwa, lazima ulipe, kwa sababu funga, Bwana Mtume anasema ama ni masiku 29 au 30. Kama umefunga chini ya hapo, hiyo siku unadaiwa. Niende mbele kidogo, na mtaona sasa hivi baada ya wiki mbili tatu Waislamu tutakavyoanza kuvutana tena. Sisi miaka nenda miaka rudi tunavutana tu. Sasa shekhe, kauli sahihi ni ipi? Mwezi wa kitaifa wa nyumbani au wa kimataifa? Jawabu, miezi yote miwili ni sahihi. Shehe, mbona wewe una msimamo? Haiwezekani vyote sahihi bwana, lazima kimoja ndo sahihi. Nitakwambia tulia, nikupige nondo. Tulia nikupige nondo. Maimamu wanne wa Kiislamu, nitajia wa kwanza nani? Abu Hanifa. Wa pili nani? Malik. Imamu wa tatu nani? Shafi'i. Imamu wa nne nani? Ahmad ibn Hanbal. Wameikhtilafiana. Maimamu watatu msimamo wao mwezi ni mmoja dunia nzima, hakuna mwezi unaoandama siku mbili. Ukiandama mara moja imeandama, ukiandama mara moja umeandama. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad wao wanasema mwandamo ni mmoja na dunia nzima siku ni moja, tutatofautiana masaa tu. Hivyo basi mwezi popote tutakapoandama Waislamu wote wafunge. Msimamo wa Imamu nani? Abu Hanifa, Malik na Ahmad. Sawa. Imamu Shafi'i kasema hapana, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana mwandamo wao. Nanielewa mnielewi? Wanaosema sisi tunafunga popote unapoandama wamemfuata nani? Mtajia wa kwanza Abu Hanifa, wa pili Malik, wa tatu Ahmad ibn Hanbal. Sawa. Wanaosema hapana, sisi tunafuata mwandamo wa nyumbani, mpaka ukiandama kwetu ndo tunafunga, wamemfuata imamu nani? Imam Shafi. Nani katika hao maimamu mjinga? Nauliza, nani katika hao maimamu wanne mjinga? Nani katika hao maimamu wanne hajui kitu? Nani katika hao maimamu wanne hana msimamo? Sasa kwani tunagombana? Wanaofunga kwa kufuata mwandamo wa kimataifa hawajazua kichwani, hawajakurupuka. Hayo yamo katika vitabu, na huu ni msimamo wa maimamu wanne ambao ndio jumhur. Na wanaofunga kwa kufuata msimamo wa nyumbani hapa hapa Tanzania hawajakosea, wamefuata msimamo wa Imamu Shafi'i. Mbona wao hawajakashifiana? Si uliko baadhi yao wameonana, hawamjui hilo. Unajua Abu Hanifa ndo mwalimu wa wote. Abu Hanifa kamsomesha nani? Malik. Malik kamsomesha nani? Shafi. Shafi kamsomesha nani? Naanza tena, Ahmad ndio wanne. Ahmad ibn Hanbal mwalimu wake nani? Shafi'i. Shafi'i mwalimu wake nani? Malik. Malik mwalimu wake nani? Abu Hanifa. Mbona hawajanyoshana kidole? Mbona hawajapashikana majina kwamba nyinyi mtakuwa mawahabi na nyinyi mtakuwa makhurafi? Mbona hawajaambiana hivi? Wale kwa sababu walikuwa wakweli, wale walikuwa wakweli, sisi sio wakweli. Eti sie tunagombanishwa na ibada, tunagombanishwa na ibada. Anayefunga leo kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Anayefunga kesho kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Na funga ni ya nani?
Na Allah akasema matendo yote ya mwanadamu ni yake kasoro funga, akasema ni yangu ya kwake yeye, akasema mimi ndo najua malipo yake. Sawa, tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane, tusinyoshiane vidole. Madama ni jitihada, kila mmoja afate anachokiona.
Kishki TV, nuru ya dini yako.